Kwenda mianga midogo.
Basi nimkaribishe mhubiri.
Washiriki, Bwana ni mwema wakati wote. Washiriki wa Bwana ni mwema wakati wote. Adventure 2022. Adventurers 2022.
I will go.
Mtasema mimi nikisema Adventurers 2022, mtasema Little Lights. Adventurers 2022. Little Lights. Adventurers 2022. Little Lights. Adventurers 2022. Little Lights. Haya, majina naitwa Jasmine James, ndiyo mhudumu wa leo. Ndiyo mhudumu wa leo. Somo langu linasema kuwa mkamilifu. Inasema kuwa mkamilifu. Hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala. Wote mjichukulieni kama wavumbuzi. Kelele zipungue. Kisa changu kinamuhusu Yusufu. Naanza na kunena nanyi. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wanono. Wale ng'ombe walikuwa wanono wazuri, walikuwa wazuri, wakapanda kutoka juu ya mto. Hii Farao anaota ile ndoto, kaota ile ndoto. Wale ng'ombe wakajilisha manyasini, wakajilisha manyasini. Walikuwa wanene wazuri. Badala ya wale ng'ombe wakatokea ng'ombe wengine saba, wakatokea ng'ombe wengine. Haya ndio mambo. Wale ng'ombe wakatokea ng'ombe saba waliokonda. Wale ng'ombe walikuwa dhaifu, wakapanda kutoka wale ng'ombe wakapanda nyuma yao karibu na ule mto, karibu na ule mto. Wale ng'ombe waliokuwa wamekonda wakawala wale ng'ombe saba wanono wazuri, wakawala.
Farao akaamka akarudi kulala mara ya pili, akaota ndoto ya pili iliyokuwa inasema, akaona masuke saba mazuri mema yaliyomea katika bua moja, katika bua moja. Yusufu alimtafasiria Farao ndoto yake, sio yeye aliyemtafasiria Farao ndoto yake. Farao, Yusufu alikuwa na Mungu tangu mwanzo wa maisha yake. Hiki kipaji alichopewa na Mungu cha kutafasiri ndoto sio yeye mwenyewe aliyojipatia, alipewa na Mungu kwa sababu alimuona Yusufu ni mwema. Ndugu zake walimdharau, ila yeye hakukata tamaa. Hakukata tamaa wala hakusita. Aliendelea kumtegemea Mungu, akamlinda, na Mungu akaendelea kumlinda. Alivyoenda gerezani akamlinda vizuri, akamlinda vizuri, akaja kumtafasiria Farao ndoto yake. Washiriki, mnakumbuka somo?
Ndio.
Washiriki, mnakumbuka somo? Haya, tuendelee. Yusufu, Farao alivyokuwa mfalme wa pili akamtegemea, alimtegemea Farao, alimtegemea Mungu. Yusufu alimtegemea Mungu tangu mwanzo wa maisha yake mpaka anapokufa Yusufu. Ndugu zake walimdharau, ila yeye hakukata tamaa, aliendelea kumwomba Mungu, aliendelea kumwomba Mungu, aliendelea kumwomba. Ilipofika Yusufu, Farao akampa Yusufu kuwa yeye mfalme, akamtafasiria Farao ile ndoto yake. Alitafasiri kwa kusema, hao ng'ombe wanono wanene saba miaka 7, na wale ng'ombe waliokonda dhaifu miaka 7, na wale yale masuke matupu 7, na yale masuke matupu 7 ni siku 7 za njaa, siku 7 za njaa, siku 7 za njaa. Hivi wewe jifikirie, ungekuwa Yusufu, ungekuwa Yusufu. Yusufu alimtegemea Mungu, alimtegemea Mungu kupita kiasi, wala hakumwacha. Farao mke wa Farao alimsingizia Yusufu ili apelekwe gerezani.
Na hakukata tamaa, hakukata tamaa. Aliendelea, aliendelea mpaka kufika hadi kufa alipokuwa mzee. Haya, siku ya njaa ilipofika, siku ya njaa ilipofika, waliandaa chakula kwenye jitu kubwa, waliandaa chakula. Ndugu zake Yusufu walivyosikia kwamba chakula kipo, wakaenda kufata. Yusufu alikuwa msimamiziaji wa chakula. Alipowaona, ila yeye hakuwaambia kwamba mimi ni ndugu yenu, sijui nini, hakufanya hivyo, alitulia kwanza. Wakampa hela Yusufu, akaenda kuwapakulia chakula, kuwekea kwenye hotipoti. Kumbe alivyochukua zile hela zake akawarudishia umo umo kwenye hotipoti, akawarudishia. Wakafika, wakafunua hotipoti wakazikuta. Babake Yusufu kwa nini mjampa hela? Tulimpa. Wakamjibu tulimpa. Yusufu aliwaambia waje na aliwauliza kwamba kuna ndugu yenu aliyobaki huko. Yusufu anawajua vizuri tangu kaka wa kwanza na mtoto wa mwisho, mtoto wa mwisho. Akamwambia aende na Benjamin. Akafika. Yakobo akawaambia mkifika mrudishie hela zake. Ila wakamwambia baba yake kwamba alituambia twende na huyo Benjamin. Akasema hivi, hapana, mje mnipotezee na huyu mwingine na huku mwingine mmeshanipotezea ambaye ni Yusufu, mmeshanipotezea. Hatimaye akakubali, hatimaye akakubali. Akaenda naye akamuita Benjamin, njoo. Akaingia mpaka chumbani, akalia kwa uchungu, akamwambia mimi ndiyo kaka yako Yusufu. Akamwambia kwamba mimi ndiyo kaka yako Yusufu. Akamwambia Benjamin, utakapokwenda usiwaambie kwamba ni mimi Yusufu. Usiseme kwamba ni mimi Yusufu. Akafika, akatulia, akaenda nyumbani, wakala chakula vizuri, akarudi tena siku nyingine, wakarudi. Ndipo Yusufu akawatambulisha kwa ndugu zake kwamba mimi ndiyo Yusufu yule mliomuuza kwa Wamisri, mliomuuza kwa Wamisri. Akachukua kikombe chao akawekea kwenye hotipoti, akaenda. Yusufu akaja akaanza kulalamika, kikombe changu kimeenda wapi? Kikombe changu kimeenda wapi? Wakakitafuta.
Kipindi hawajaondoka wale walimwambia, wakamwambia na baba kwamba Yusufu akufa. Wakaenda kumwambia baba. Baba akalia, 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 akalia. Baba yake Yusufu, kumbuka, alikuwa anaitwa Yakobo. Alikuwa anaitwa Yakobo. Yusufu alipanga kwamba waje waishi pale Misri, ila hakumwambia Farao. Yusufu alikuwa na akili sana, hakutumia hiyo njia. Alikwamba eti aende kwa Farao amwambie nataka ndugu zangu waje kuishi hapa. Hakufanya hivyo, alitumia akili, wakaja kuishi, wakazaliana na kuishi na mule mule Musa ndio alikuja kutokea.
Amina.
Mule mule Musa alikuja kutokea. Yusufu hakukata tamaa, alimpenda Mungu tangu na maisha yake. Alimpenda Mungu, alimuongoza Mungu, alimuongoza Yusufu hadi kufikia kufa mzee. Na Yusufu alikuwa amefika mzee, alikuwa na ndevu nini, akafa. Haya. Yusufu alimtegemea Mungu tangu kwa maisha yake, alimtegemea, alimuongoza Mungu, alimuongoza Yusufu. Yusufu alitafasiri ndoto ya Farao. Yusufu, kumbuka, ndugu zake Yusufu alikuwa wanaota ndoto na Yusufu anawatafasiria. Yusufu alimtegemea Mungu